Leo narudisha fadhila. Mimi nimerudisha fadhila kwa chama changu kwa sababu hawa ni wazazi wangu. Mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa nimetokana na Chama cha Mapinduzi. Lazima nirudishe fadhila. Hiyo isiwe, hawa ni baba zangu, wazazi wangu. Huu ni uliofanyika kwenye chama. Namba moja, kujenga choo cha ofisi ya chama chenye matundu manne. Mwenyekiti amejenga huyo, ambayo ni 1,600,000. Kujenga choo cha ofisi ya chama chenye matundu manne 1,600,000. Ufundi 400,000. Kuingiza maji kwenye choo cha chama 140,000. Ufundi wa hicho choo, yani fundi wa kuingiza yani maji shilingi 70,000. Gharama ya choo kwa ujumla 2,210,000. Mwenyekiti anarudisha fadhila kwa baba yake na kwa mama yake, wazazi wake, 2,210,000. Haiwezekani tuwe na ofisi nzuri ya chama alafu hatuna choo. Haiwezekani. Wakati wamezaa mtoto ambaye anaitwa Abdalla Kindamba ndio kiongozi wao. Haiwezekani. Ukizaa mtoto ana kazi nzuri kule, alafu wewe baba unalala katika nyumba ya udongo hivi, inawezekana kweli? Utapata laana. Fadhila ya baba yako alivyokutunza, amekufundisha, umepata elimu, unapata kazi, alafu umjali, utapata laana. Sasa kulingana na hivyo, na mimi naogopa laana ya wazazi wangu hawa. Tunakuja namba mbili, mavazi ya chama. Nimenunua t-shirt za itifaki 18. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa. T-shirt 18 sawa sawa na 270,000. T-shirt za chama 18 sawa sawa na 288,000. Vitenge doti 4 100,000. Bendera za chama mashina 30 shilingi 75,000. Bendera za matawi 20 130,000. Jumla 863,000. Yaani hii tofauti na choo, hii vitu vya wajumbe wetu, itifaki wetu, viongozi wetu, 863,000. Mwenyekiti. Ujenzi wa vijiwe vya Umoja wa Vijana UVCCM, tofali 64, tofali moja 100,000, kupaka rangi shilingi 75,000, jumla 289,000. Ukarimu wa moja kwa moja kwenye chama, jumla 3,700,000, jumla 373,000. Hii kwa ajili ya chama, wajumbe, itifaki, vijiwe, jumla yake ndio hiyo milioni 373,000. Katika kipindi hiki tajwa hapo juu, tunashukuru serikali kupitia halmashauri ya Temeke ilituwezesha kupata miradi ifuatayo ambayo pia kama kiongozi wa serikali.